Oya, karibu katika chaneli yetu ya We Swahili TV. Ili mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kubonyeza alama ya subscribe. Of course, yuko kwenye mitandao ya kijamii, ni vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kuhusiana na stories ambazo zimeweka headline sana huko kwenye mtandao wa Instagram. Sasa kupitia page ya Diamond Platinumz ameweza kuwa na kuandika ujumbe leo, siku leo ametoa ujumbe kwa wale wote ambao wanavaa cheni feki. Utaona kabisa hapo kwenye hiyo posti kuna fuvu likiwa lina golds golds, na hii ni special kwa wale ambao wanavaa cheni feki sana. Akatanguliza na ujumbe unaosema "Gold and diamond, half man half lion pendant, stop wearing fake chains, young boys, there is a cancer." Bana, yeah, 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 yeah. Naondokaje sasa? Hii ni kama vile alikuwepo anatambulisha ngoma yake mpya ambayo ni ya amapiano. Sasa mi sijui hapa alikuwa anamlenga nani. Hii itaonyesha ni jiwe alikuwepo anamtupia mtu, ni jiwe limerushwa bana, au kuna mtu ambaye alikuwepo anasema hapa, huenda labda itakuwa ni HARMONIZE au nani, hatujui ni nani. Gold and diamond, half man half lion. Tumezoea kabisa wasanii wa bongo wanapenda kuvaa cheni feki, unakuta cheni ni ya 200,000, lakini bwana, cheni unakuta ni ya 200,000 lakini ni feki. Sasa ni kwa nini ununue cheni ya bilioni 1 wakati unaweza kununua cheni ya 200,000? Ndio 200,000 na kupo ni feki. Sasa Diamond Platinumz ameweza kuambia ukweli na kuachana kwanza na wai nini wakati nimeachwa bwana. Huu ni ujumbe ambao Diamond Platinumz ameandika na inavyosemekana ni utambulisho wa ngoma yake mpya ya mapiano ambao huenda labda itakuwepo inaitwa FRESH, kwa sababu hapa naona ameandika yeye naonaje sasa, kwanza na wai nini wakati nimeacha FRESH, bwana, noma sana. Kupitia page ya Instagram ya Diamond Platinumz ameweza kuiachia hii post noma na kuzua gumzo sana kwa mitandao ya kijamii. Hii ngoma nafikiri ni kali sana, hata ukisikia ibiti utajua kabisa ni dude kali ambalo linakuja. Dude kali sana litakuja baadaye, na watu wako attention kujua ni ngoma gani ambayo Diamond atakwenda kuiachia. Ni ngoma ya amapiano ambao huenda labda itakuwepo inaitwa FRESH bwana, noma sana. Diamond Platinumz tukamsikia tena kwa mara nyingine tena, na hili dongo ambalo ametupa kwa wale ambao wanavaa cheni feki, ameweza kuwatolea example kupitia hii post ambayo inaonyesha picha ya simba hapo, kama fuvu fulani vile simba, alafu kwenye meno kuna maandishi ya simba, yani imezungushiwa tu na gold and diamonds bana, na pia utaona kuna mikono kama mikono yake fulani hivi kwa hapo juu ameshikilia. Na hii ni special kwa wale ambao wanavaa cheni feki. Sasa wanatakiwa waache. Kama kuna ambaye anavaa cheni feki, Diamond Platinumz amesha kuambia unatakiwa uache sasa, kwa sababu kuna cancer ya wearing of fake chains ya boys, there is cancer. Ameweza kuyasema hayo Diamond Platinumz. Ya sasa naomba nikusomee zile comment ambazo watu wameweza kujibu baada ya Diamond Platinumz kupost hii post. Wanaitwa Romy Jones anasema halafu kansa ya shingo mbaya sana, unakatwa kichwa. Bwana, noma sana, unakata kichwa. Acheni kuvaa cheni feki. Anko Shamte anasema ukikata kichwa una dedi. I'm lava lava, akasema bovu Diamond Platinumz, afu akaweka akamtag Diamond Platinumz, afu kwa mbele akaweka vi emoji vya moto na mikono kama vile hataki. Alafu na official Baba Levo naye akaandika baba, alafu na mikono hivi ya kama hataki, yani inawazana. Acheni kuvaa cheni feki, Diamond Platinumz amewaambia. Oh, official Baba Levo watukumbukizie tu fresh fresh. Ile ni ngoma kali kabisa ambayo Diamond Platinumz ameitangaza. Ni ngoma piano ambayo right now Diamond Platinumz kwenye mtandao wa Instagram ameweza Kuposti na kutambulisha rasmi kwa watu wakae tayari tayari kusubiria hii ngoma ya Fresh. Bana, wewe ni Young Lunya Mbuzi, anasema Simba. Young Lunya acha kuvaa cheni feki bwana. Huyu anaitwa Skizi naye bwana akaweza naye kuposti akaweka viki moja cha ndege hivyo yani. Afu Rayvanny akamalizia na vi-emoji vya motomoto Lion as Divas Boss akaandika levels akaweka vimoji vya motomoto fire yani Diamond Platinumz bana. Na huyu anaitwa Huntley anasema kansa kansa mbaya sana. Muze Yobo Ice na Aristote anasema fire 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 sana Simba, alafu akaweka madola dola huko mbele bwana. Hii ndio story ambayo right now ime make headline sana huko kwenye mtandao wa Instagram kwenye page ya Diamond Platinumz kuachia track list. Huenda atakwenda kuachia ngoma ya mapiano nyingine tena another one ambao labda jina lake itakuwa inaitwa Fresh, sababu ya hapa utambulisho wake Diamond Platinumz alivyoandika hapa inaonyesha kabisa hii ngoma inaitwa Fresh. Na wale wasanii wanaopenda kuvaa cheni ambazo za bei rahisi sana, lakini zinakuwa zina kansa ndani yake kuliko ununue cheni ambayo ina kansa, bora ununue cheni ya mamilioni kusudi basi uwe salama na kuepukana na kudirishwa na kukata kichwa kama Romy Jons alivyosema. Official Baba Levo, baba. Naona watu wamepokea vizuri kabisa hii posti. Nafikiri watakuwa wanasubiria kwa hamu hii ngoma ili dude liweze kuachiwa na Diamond Platinumz Fresh. Bana, hii ndio ngoma ambayo itakuja kuwa nzuri sana kwa sababu beats hapo kusikia ni nzuri sana. Of course, kwa taarifa nyingine usisahau kusubscribe. Kwa mtazamo wako tu unaweza ukashare hapo na kutuma ujumbe wako kuhusiana na hicho Diamond alichokiposti na hiyo ngoma yake mpya ya Fresh. Bana, see you next time, stay safe.